Mtoto wa bilionea. Mtoto wa bilionea. Ukiambiwa mtoto wa bilionea, kwenye fikra zako anakujia mtoto wa aina gani? Uhali gani mwana SnS? Karibu katika wakati mwingine katika simulizi za SnS. Jina langu ni Fadhili Kirundwa. Napatikana Instagram kama Fadhili_Kirundwa. Simulizi tulionayo siku ya leo inaitwa Mtoto wa Bilionea. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chuma. Tuanze simulizi yetu ya siku ya leo. Sikufanikiwa kupata kazi kwa miaka 10 japo nilikuwa na elimu ya chuo kikuu na nilituma maombi ya kazi kwenye makampuni mbalimbali. Niliambulia kupigiwa tu simu na kusindikiza wenzangu kwenye interview. Nilikata tamaa kabisa juu ya ajira. Niliona nimekuwa mzigo mzito kwa wazazi wangu, maana niliwategemea wao licha ya kuumia kunisomesha, kunivisha na kunilisha. Najua wazazi hawakupenda kuniona nikiwa nyumbani sina furaha kwa kukosa kazi, na mimi kama vijana wengine wengi wasomi wa kisasa nilikuwa nachagua kazi, kazi nzuri tu ndo nilikuwa nafanya. Tena kazi nilizokuwa nazitaka ni za maofisini, kukaa nyuma ya meza ndefu nikiwa na kikombe cha kahawa pembeni, kiyoyozi kikipambana na joto, tarishi akiniletea nyaraka za kusaini, na wakati mwingine nikitazama sinema kupitia laptop hapo ofisini, huku nikingoja marupurupu ya vikao na mishahara mnono mwisho wa mwezi. Haya ndiyo maisha nilikuwa nayaota tangu nikiwa chuoni mwaka wangu wa mwisho. Mwaka wa 10 ulipotimia sina kazi ya kuajiriwa, nilianza kucheka mwenyewe barabarani na kuongea kama mwenda wazimu. Ndugu zangu ambao bado walikuwa shuleni walinitazama na kunionea huruma. Mara kadhaa niliwasikia wakisema, kumbe elimu haina maana yote kama kaka yetu amesoma hadi chuo kikuu na hana kazi. Elimu ni kupoteza muda. Kilichochangia nipachukie nyumbani ni kitendo cha kutumia pesa nyingi za wazazi nikiwaomba nipatie ili nikahonge watu waongo na matapeli walionidanganya watanisaidia nipate kazi haraka. Lakini kumbe nao walikuwa na shida zao sanjari na tamaa tu ya pesa. Sikufanikiwa kupata kazi kupitia hawa matapeli. Wazazi wangu walionyesha usoni hawakuwa wamenichoka, ila nadhani moyoni hata wazazi wetu huwa wanachoka sana watoto wasionekana kukua, hususani kiuchumi. Ni sahihi kabisa kama wapo wazazi wanawazia hivyo watoto wao, maana maisha ni mbio za kijiti. Wao wakichoka wakabidhi watoto wao kijiti. Nilikuwa na kiu kubwa sana ya kuwasaidia wazazi wangu na ndugu zangu kimaisha, lakini maisha yenyewe hakunipa ushirikiano wa kutosha. Rafiki zangu wengi niliomaliza nao chuo tayari walikuwa maofisini wakifanya kazi. Niliumia sana moyoni nilipokuwa nikiwaona baadhi yao wakiendesha magari, wakiishi na wake zao hata kama ni kwenye nyumba za kupanga na magari ya mikopo, lakini walikuwa wameniacha mbali sana kimaisha, kama umbali wa anga na ardhi. Nikakondeana kwa mawazo, maskini. Bahati mbaya hata mpenzi wangu nilipatana naye tangu mwaka wa kwanza chuoni, naye alinitupilia mbali kama ganda la mua. Sababu ni kukosa kazi kwa muda mrefu. Hata hivyo, alijitahidi sana kunivumilia baada ya kumaliza chuo na kujaliwa kupata kazi mapema, huku mimi nikiendelea kula ugali wa wazazi wangu bure nyumbani. Hawa ambaye aliwekwa kazini serikalini na mama yake, alinipigia simu mara moja tu tangu aajiriwe. Nakumbuka alinipa taarifa juu ya kupata kazi na akinitaka nisikate tamaa kutafuta kazi. Nilimwambia zungumze na mama yake ili ajaribu kunitafutia na mimi, lakini Hawa alionekana kutoafiki wazo langu. Ndivyo nilivyopotezana naye kwa miaka mingi tangu siku hiyo. Nilisikia baadaye baada ya miaka takriban 6 Hawa kaolewa. Nikafunga kurasa mapenzi kati yangu na yeye tangu hapo. Nilipoona muda unakwenda na sina ninachokifanya, niliamua nitupilie mbali msimamo wangu wa kuchagua kazi. Nilichukua uamuzi wa kutafuta kazi za vibarua katika mitaa ya mbali na nyumbani. Kwa nini nilitafuta mbali? Kwa sababu sikutaka vijana wengi walionifahamu mtaani kwetu wavunjike mioyo yao, hasa wanafunzi, kwa kuniona kaka yao nimesoma lakini nafanya kazi duni zisizoendana na kiwango changu cha elimu. Kama ujuavyo, huku Afrika kama si Tanzania tu, mtu akisoma anatarajiwa na jamii yake kupata kazi nzuri. Ndivyo ilivyo mitazamo ya Waafrika wengi. Wazazi au walezi wanakusomesha huku wakitarajia siku moja utaajiriwa na kuwasaidia. Hawana ile falsafa ya tenda wema nenda zako.
Kwa bahati nzuri sikutembea umbali mrefu toka nyumbani kwetu au mtaani kwetu, ni kama mwendo wa saa moja hivi kasoro nilipokutana na shughuli za ujenzi wa ghorofa. Baadaye niliambiwa lilikuwa ni jengo la shule ya bweni ya wasichana lililokuwa linamilikiwa na kiongozi wa juu serikalini. Kila niliyemwona alikuwa na harakati nyingi, lakini bahati nzuri nilifanikiwa kumwona dada mmoja jirani yangu mtaani kwetu. Maongezi yangu yakaanza na yeye kama hivi: "Dada, mambo vipi?" Nilimsalimu japo alikuwa mbali kidogo kwa hatua za miguu zipatazo 20 hivi. "Poa, vipi?" Alinijibu huku akiendelea na kazi yake ya kuchota zege kwenye karai. "Samahani, naweza kukuuliza kwa karibu?" Mimi nilimtambua, ila yeye nadhani hakunitambua haraka. Kistaarabu alinifuata kwenye uzio wa nyaya ili anisikilize. "Ah, niambie." Alizungumza huku akijifuta jasho usoni kwa kanga aliyokuwa amejifunga juu ya suruali. "Samahani kwa usumbufu sister." "Bila samahani. Natafuta kazi ya kibarua, sijui kama naweza kuonana na msimamizi." Dada yule alinijibu na kuniambia, "Oh, bahati mbaya msimamizi katoka na sidhani kama atarudi mapema. Jaribu kesho asubuhi saa 11:30 uwe hapa, maana wengi wanaomba kazi huwa wanawahi mapema muda huo kabla msimamizi hajafika." Nikaambia okay, asante. Ila kuna uwezekano wa kupata? Nilipouliza swali hili, dada alicheka kidogo. "Ni nyota yako tu brother." Na mimi nikacheka kidogo. Asa, poa, kesho nitajitahidi sana kuwahi. Dada akaniambia poa, huku akijaribu kugeuka na kurudi kazini. Kabla hajafika mbali, nikamwambia oh, samahani kidogo. Dada aligeuka akaniambia niambie. Jibu hili la niambie lilikuwa linaambatana na mtu ambaye sura yake inaonekana kama amechoka kuulizwa maswali. Nikamwambia da, nakusumbua kweli. Akaniambia usijali, uliza chochote. Nikamwambia hivi hawa jamaa kwa day wanalipaje? Swali hili lilimshangaza kidogo yule dada kiasi cha kunicheka bila kupepesa macho. Unachekesha bro. Kazi hujapata unaulizia malipo? Kumbuka hii si kazi ya mkataba. Malipo ni baada ya kazi, utalipwa kilichopo. Ukisusa unashuka, mwingine anapanda. Mwana SNS, dada huyo alinijibu. Lakini sikuchoka tena kumuuliza, nikamwambia, ah, okay. Ah, lakini kwa wastani si mnalipwa 10,000 eh? Njaa yangu ilinifanya nionekane nina shida sana. Dada yule akaniambia, tusipoteze muda, kesho njoo alfajiri. Kama utafanikiwa kupata kazi utajua na malipo. Kesho bro. Dada alinijibu na kuondoka. Taratibu na mimi niliondoka eneo lile na kushika njia kurudi nyumbani. Huwezi amini, wakati huo nilidhamiria kabisa kufanya kazi yoyote hata kuzibua vyoo kutokana na msukumo wa maisha ya tegemezi kwa wazazi wangu. Jina la dada huyo nilikuwa nalijua vizuri mtaani, walimuita Mama Domi, ila jina lake halisi alijulikana kama Recho. Ni huyu dada ndiye alinifanya nipuuze elimu yangu na kuiona takataka baada tu ya kumkuta pale saiti akibeba zege, ikiwa alikuwa na elimu kubwa zaidi yangu. Yeye alikuwa na shahada mbili au shahada ya uzamili ya governance and leadership, lakini hakuwahi kupata kazi kama mimi kwa miaka mingi. Japo alikuwa anaishi na mama yake mzazi ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa mtaa wetu, lakini maisha ya nyumbani kwao yalikuwa magumu sana licha ya uongozi wa mama yake. Mwenyekiti wetu alikuwa aina viongozi waoga wa kutumia mali za umma kinyume cha sheria. Kwa maneno mafupi niseme alikuwa mzalendo wa kweli aliyejali maslahi ya watu kwanza kabla ya kuangalia yake mwenyewe. Recho aliyebahatika kusomeshwa na Mswidish wa Sweden bila kuonana naye hata siku moja. Wenzetu wazungu hawajali hilo, wanaweza kukusaidia bila hata kukutana na wewe ana kwa ana, wala isiwasumbue. Wakati mwingine huwa unajiuliza, labda ndio sababu anafanikiwa zaidi. Habari za Recho kusomeshwa na Mswidish asiyemjua zilivuma sana mtaani kwetu. Recho akawa maarufu mtaani, na wakati fulani kwa kufuata nyayo za mama yake katika siasa alijaribu kugombea ubunge, lakini hakufanikiwa kwa sababu alikuwa chama pinzani tofauti na mama yake. Alipoangushwa kwenye uchaguzi wa wabunge, alishuka chini kabisa akajaribu kugombea udiwani kipindi kingine, lakini upinzani ukambwaga tena chini kama pakacha la nyanya mbovu. Nadhani alichoshwa na siasa.
Akaamua kupambana kama raia mwema, akimtafutia Domi chakula na ada bila baba. Kwake nilijifunza kutokwa na jasho juani licha ya elimu ya juu na vyeti vizuri. Niseme nini kama sikumwita mwanamke wa shoka? Hata mimi nilipenda kuwa mwanamke kama huyu, jasiri, asiangalie watu na mchapakazi. Kama ungefanikiwa kumuona mtaani alivyokuwa mrembo na anayejipenda, katu usingeamini ni mbeba zege na msomi mwenye shahada ya uzamili. Kumbe maisha ni uamuzi wako tu na kuvaa sura ya jeshi. Aibu ndiyo fukara. Siku iliyofuata nilidamka alfajiri saa 11 kamili na kuanza kujiandaa kwenda kibaruani kujaribu kama nitafanikiwa kupata kazi. Wadogo zangu na wazazi wangu walikuwa bado usingizini. Nilioga maji ya baridi kuchangamsha mwili, halafu nikaweka nguo za kazi kwenye begi la mgongoni kama dharura. Baada ya kukaa tayari kwa kila kitu, nilipiga magoti na kumshukuru Mungu kwa kunipa uhai tena siku mpya, kisha niliomba kibali cha kukubalika huko kazini. Msikilizaji, njiani nikiwa natembea, nilikuwa nawaza sana juu ya matumizi mazuri ya pesa nitakazokuwa nikilipwa hata kama ni kidogo. Kwanza nilipanga kuwasaidia wazazi wangu upande wa chakula, maana baba alikuwa dereva wa shehena ya bidhaa za Mwarabu ambaye alikuwa anamiliki maduka kadhaa ya jumla mjini na magodauni ya kuhifadhia bidhaa zake kama mafuta ya kupikia, sabuni, chumvi, ngano, unga mahindi na kadhalika. Mshahara wa baba haukuwa unakidhi mahitaji yote ya nyumbani kwa kuwa mama hakuweza kumsaidia kutafuta kipato cha ziada. Kutokana na afya yake kuwa dhaifu, kiharusi kilimkamata ghafla mara tu nilipohitimu chuo kikuu, lakini mwanzoni alikuwa mpambanaji asiyekata tamaa. Kazi zake zilikuwa za mamalishe, udobi, akifua nguo za watu na kupiga pasi, pamoja na kushona nguo nyumbani kwa cherehani. Hakuweza tena kufanya haya yote baada ya kushikwa na kiharusi, japo alimudu kula na kuongea kwa tabu. Nilipofika saiti nilishangazwa kukuta vijana wa kike na wa kiume, wazee wa kike na wa kiume wapatao 50 wakimgoja pia msimamizi awape kazi. Ndipo nilipojua kumbe ajira ni tatizo la wengi. Sikumwona Rachel alfajiri hiyo, ila vibarua wenzake baadhi walikwishafika kabla yangu. Jambo hili pia likawa somo kwangu. Kama wenye kazi wanawahi kazini, kwa nini asiye na kazi achelewe kufika mahali anapotarajia kuomba kazi? Hata hivyo, robo saa hivi msimamizi aliingia na timu ya mafundi wake wakiwa ndani ya gari aina ya Kenta. Nilimuwahi getini kabla gari halijaingia ndani ya uzio, nikahisi yeye ni yule aliyekuwa kaketi mbele kushoto mwa dereva. Shikamoo kaka, nilimsalimia kwa nidhamu mtu nilidhani fika ndiye msimamizi. Akaniambia marhaba, sema shida yako. Alinijibu haraka haraka huku akivuta biri. Samahani kabla sijamalizia alinikatiza kwa sauti ya hasira kiasi. Sema shida yako wewe, mimi si Mungu unaniomba msamaha. Naomba kazi kaka. Kiasi fulani niliongea kwa kutojiamini. Yule bwana akanijibu na kuniambia, kapakue simenti kwenye lori kule, mfuko mmoja 200. Alimaliza kuongea kisha gari iliingia ndani. Hakika nilifurahi mno kutokana na maisha magumu niliyokuwa nayo mtaani. Maisha ya kushindwa hata kununua suruali na shati za mtumba. Maisha ya kuombaomba pesa kwa ndugu na marafiki. Maisha ya kushindwa kununua dawa ya meno ya 500. Niliyachoka sana. Nilikuwa tayari kubeba mifuko ya sementi kichwani au mabegani bila kujali kazi hiyo ilikuwa ngumu kiasi gani. Sikuwahi kuifanya hapo kabla, ila niliamini nitaimudu kama mwanaume au wanaume wengine wanaobeba mizigo mizito. Moyoni, wakati nikianza rasmi kutupia mifuko wa kwanza kichwani, nilimwambia Mungu, "E Baba, wewe unajua sababu kwa nini nipo hapa. Wewe unajua sababu kwa nini sikustahili kazi nzuri za ofisini kama wasomi wenzangu. Kazi hii Baba ni ngumu na inahatarisha mapafu na kifua kwa vumbi laini la saruji. Ila nipe ujasiri Mungu wangu, nifananishe na hawa wazoefu." Nilipotupiwa mfuko wa pili, nilihisi uti wa mgongo umekatika na miguu ilianza kutetemeka. Nikasikia sauti ya mtu akisema, kuku mgeni mpe nguvu mbili za mwanzo kwanza. Huyu alikuwa anasema, alikuwa amesimama pembeni ya lori akimwambia jamaa waliokuwa juu ya lori wakipakua saruji. Nadhani aliona jinsi nilivyokuwa nateseka na saruji ile ambayo ilikuwa ni saruji ya tatu imewekwa mgongoni mwangu. Nilitembea hatua 6 au 7 hivi kuelekea store. Nikahisi kuanguka, maana sikuwa nimekula chakula cha kutosha nyumbani jana usiku wala sikupata staftahi asubuhi. Lakini moyoni niliwaza mahitaji yangu na familia nyumbani, Nikapumua kwa nguvu kuongeza ujasiri, hasa baada ya kuona wapagazi wengine wakiwa wanabeba mifuko minne wanakimbia na makelele kama walevi wa pombe au bangi. Walikuwa wanatukana ovyo bila kujali wala sababu yoyote ya msingi ambayo iliwafanya tukane. Wakati mwingine wakinipiga vikumbo makusudi ili kunitisha, lakini nilivumilia mpaka mwisho wa kazi jioni saa 12. Hakika nilikuwa hoi. Viungo vyote vya mwili viliuma. Nilitamani nilale hadi kesho ili nitakapoamka kesho yake niwe nimeamkia kazini, kwa sababu nilikuwa hoi bin taban. Kwa ujumla siku hii nilisomba mifuko 87 kutwa nzima, maana kuna wakati niliimarika nikawa nabeba mifuko mitatu mpaka minne. Nikalipwa 17,400. Shilingi 400 nikaitumia kama nauli ya daladala kurudi nyumbani. Wala sikununua kitu chochote njiani. Ndani ya daladala nilikutana na Recho, naye anarejea nyumbani kwao akiwa hoi. Tulikaa jirani na kutakiana pole ya kazi. Recho alikuwa mwanadada mpole, mrembo na anayejali wengine. Maongezi yangu na yeye yakaanza kama hivi. Recho alinisalimu na kisha akaniambia, ulifanikiwa alfajiri? Aliniuliza kwa sauti laini ya mavune na tabasamu la usingizi. Kisha nikamjibu, ya, asante sana kwa mwongozo wako, maana wengine huwa hawajali shida za wengine kabisa, japo hawakupi wao pesa, ni nguvu zako tu zinazotakiwa, ila unaziba riski. Recho akaniambia, binadamu hatufanani wala hatulingani. Mtu mwingine anaweza kukuchukia tu bila sababu. Sijui ndio kusema damu hazipatani. Kisha alicheka ndani kwa maringo kidogo, na mimi nikasindikiza cheko lake la miguno kwa kicheko chepesi cha kiume. Kuna watu wanashindwa kuwa define kabisa kabisa. Huwa anasema Mungu ana kazi kubwa sana ya kuratibu maisha yetu wote. Yaani kuna binadamu du. Recho akasema wapo binadamu hata shetani na ubaya wake wote anaogopa kwa viwango vyao vya juu vya ukatili na roho mbaya. Mfano halisi ni yule msimamizi, ana roho chafu ajabu. Recho aliongea kwa dharau changa. Nikamjibu nikamwambia, hata mimi niligundua hivyo asubuhi nilipomwomba kazi. Anajiona kama kafika paradiso hivi. Recho akajazia kile ambacho nilikuwa namwambia, akasema, wewe acha tu. Kisa kakake ndo tajiri mwenye kampuni iliyochukua tenda ya ujenzi. Kakake mwenyewe bado mwajiriwa serikalini. Ni mmea fisadi sijapata kuona. Nami nikamwambia, basi ndo sababu ananyodo yule bro. Kumbe mali ya kakake. Na kakake mwenyewe ndo yule meya mpiga madili tunamjua. Mwisho wao mbaya. Recho akaniambia, anavyotesa vibarua, utadhani anaweza kubeba hata tofali moja. Mtu mwenyewe kashajiozea ndani kwa ndani. Kitakachomuua ni ngono. Kila mfanyakazi wa kike anataka lale naye. Sijui anajini mahaba yule. We konda, shusha kitu kinachofuata hapo. Recho alijiweka sawia kushuka. Ah, acha na mimi nishukie hapa bana. Mimi pia nilikuwa nimefika, japo nilipaswa kutembea hatua kadhaa kufika nyumbani. Recho alikuwa anaishi jirani kabisa na kituo cha daladala. Nia yangu ya kushukia hapa nilikuwa nataka tuzungumze zaidi. Ah, na wewe unaishi huku kwetu? Aliniuliza Recho huku tukishuka kwenye daladala. Nikamwambia ndio mtaa wangu, mimi mwanae mzee Babu. Recho akaniambia, ah, mzee Babu yule dereva? Nikamwambia yeye huyo huyo mchesho mtaa bana. Akaniambia usiniambie jamani, wewe ndo baba mwanae mzee Babu aliyemaliza chuo kikuu? Recho alisimama na mimi nikasimama sambamba naye, kiza kikituficha katikati ya miti ya miembe baada ya kushuka kwenye gari. Nikamwambia hakika. Nilimjibu kwa kifupi. Recho akaniambia, mbona umesoma na unafanya kazi ngumu hivi? Msikilizaji, nilijua Recho ameniuliza swali hili kama mtego kunichota akili, maana yeye alikuwa msomi zaidi yangu. Na mimi nikamjibu kwa mtego, kazi ngumu wafanya watu gani kama nyepesi zote zitafanywa na wasomi? Na mimi nilimpima akili zake. Kisha akaniambia kuna kazi za wasomi na za maamuma eti. Kisha nami nikamwambia basi mie maamuma msomi, wacha nijishushe.
Akaniambia, una akili sana baba, nimekupenda bure. Alicheka kwa uhuru. Na mimi nikamwambia, nilijua unanitega. Recho akaniambia, vipi? Wakati unaomba kazi hujajibiwa hata na kampuni moja? Mimi nikamwambia, nadhani Mungu anataka niwe mtu mwingine, si mwajiriwa wala si mfanya biashara, maana siwezi biashara. Recho akaniambia, kwa nini unadhani huwezi kuwa mfanya biashara? Nikamwambia, kwa sababu biashara ina watoto wawili wasiotaka kutenganishwa, faida na hasara. Namuogopa sana hasara, maana akichachamaa miezi miwili mfululizo anaweza kujinyonga. Kwa kifupi niseme biashara si fungu langu. Recho akaniambia, wewe fungu lako ni lipi? Nikamwambia mimi fungu langu ni habari. Nikamshangaza kidogo Recho. Akasimama. Akaniambia, habari una maana gani? Nikamwambia nimesomea habari, au niseme mimi ni mwanahabari. Recho akaniambia, oh, kumbe journalism. Sasa si uombe kazi kwenye redio? Nikamwambia nilishaomba sana hadi nimegeuka kuwa mwombaji mahiri sasa, kama naomba kanisani vile. Recho baada ya kusikia hivi alicheka sana, akashindwa kujizuia hadi akanishika bega, kitendo kilichoamsha hisia kali ya mapenzi. Nilisisimka mwili kutokana na uzuri wake. Akaniambia, unafurahisha sana baba. Kwa hiyo unamaanisha maombi yako yatajibiwa mbinguni, si redioni? Recho wakati anasema hivi na kukumbusha, hakuwa ameutoa mkono wake juu ya bega langu wakati akisema maneno haya, kitendo kilichoashiria alikuwa na haja na mimi, ila bado mwenzie nilikuwa na kigugumizi mdomoni. Nikamwambia mbingu ilishanijibu na jibu lenyewe ni kazi nilianza kufanya leo. Akaniambia, una hakika hii ndiyo kazi Mungu aliyokubarikia baada ya kutunukiwa shahada? Bado mkono wake ulikuwa mabegani mwangu. Wakati huu nilipunguza spidi ya kutembea. Nikamwambia, hapana Recho, hii ni njia ndogo, nyembamba na chafu ya kupata kazi kubwa. Mungu ametuumba kila mmoja na riziki yake. Kwa mfano, mbuyu na mchicha vyote vinaweza kupandwa kwa siku moja, lakini hukua kwa nyakati tofauti tofauti. Mchicha utakuwa ndani ya wiki moja, watu watavuna na kula, watavuna tena na kula, watavuna tena na tena, lakini bado mbuyu haujakomaa na kuzaa. Siku ukianza kuzaa ni mavuno na mavuno na miaka na miaka. Kwa hiyo mimi ni mbuyu, sitishwi na mchicha. Mwana SNS Recho akaniambia, una good motivational phrase. Kwa mtu anayeanza kukata tamaa kusikiliza, anaweza kusonga mbele tena. You're such a blessed guy and I'm proud to meet you in my life. Sijawahi kusikia mwanaume aliyepigwa na maisha akizungumza kwa tumaini hivi kama wewe baba. Recho alisema huku akinikazia macho yake kama anayetaka kuniambia kitu kingine zaidi. Nilianza kuhisi kuvutiwa naye kimapenzi na nilitamani tukumbatiane pale gizani, tufanye chochote kitakachoidhinisha na kuzindua uhusiano wetu wa kimapenzi, lakini bado mwenziwe nilikuwa zoba. Hakuna haja ya kukata tamaa ningali napumua, kama nilivyobeba ujasiri wa kukufuatilia kwa muda mrefu. Recho akashtuka kusikia nikitamka maneno haya. Akauliza, una maana gani kusema hivyo baba? Nikamwambia ukweli ni kwamba nilikupenda tangu ulipokuwa unasoma kidato cha 6 na kuona unapita pale nyumbani na rafiki zako wa kike na wa kiume mkiwa mmevaa uniform. Kipindi hicho mimi nilikuwa kidato cha 3 hivi. Nilikuwa najiuliza nitakupataje ikiwa umenizidi umri na vidato. Recho akabaki mdomo wazi kwa sekunde kadhaa akishangaa kusikia maneno hayo, maana yeye alikuwa na jambo moyoni mwake. Akafikiria kidogo, halafu kisha akanijibu na kuniambia, kwa kweli huu ni miujiza. Huwezi amini, na mimi pia nilikuwa sipati usingizi kwa ajili yako. Ni vigumu kuamini, lakini ukweli ni kwamba nilivutiwa na sifa zako mtaani.
Bila kujali nimekuzidi elimu au umri, nikatokea kukupenda tu. Msikilizaji, Rachel alisema bila chembe-chembe ya aibu, maana ni jambo ambalo alijiandaa nalo kuniambia siku moja. Nikamuuliza, sifa gani ulizisikia kuhusu mimi? Wakati huu namuuliza, kumbuka tumeanza kuzungumza yaelekea saa 1 jioni, na sasa baada ya kuanza kuzungumza ilikuwa yapata saa 3:15 usiku nilipochungulia saa yangu ya mkononi, wakati nikimuuliza Rachel swali hili, ila hatukuonyesha kuchokana wala kujali muda. Rachel akaendelea kuniambia na kumwagika akisema, nimesikia mara nyingi sana kuwa wewe ni mtoaji sana kwa watu maskini na wahitaji mbalimbali, japo huna kazi wala hela. Unawezaje kufanya hivyo? Swali la Rachel lilinifanya nitabasamu zaidi kabla ya kumjibu. Kisha nikamjibu na kumwambia, si kwa nguvu zangu, ila nadhani Mungu aliniandaa mapema kabla sijazaliwa nije huku duniani kutoa zaidi kuliko kupokea, jambo ambalo hata matajiri wengi wanashindwa. Sina kazi, sina mali, ila nikipatacho kidogo hicho hicho nagawana na wahitaji. Kuna wakati huwa nabeba dhamana na kuwa mdhamini wa watu maskini mbele ya wafanyabiashara na watu wengine wenye uwezo wa kifedha. Wakati mwingine sipewi pesa taslimu na hisani, ila napewa nguo zilizotumika, mabaki ya vyakula vilivyohifadhiwa vizuri, napita maofisini kuomba kalamu zilizotumiwa, kisha nawagawa watoto wa maskini shuleni ambao si rahisi wao kutembelea maofisini kuomba msaada. Ukiona huna kazi ya kuajiriwa, haimaanishi Mungu kakutapika, la. Kuna kazi zaidi anakupa ili ulete tofauti na mabadiliko katika jamii yako. Nikamalizia kumwambia, ni kujitolea tu Rachel. Rachel alinyanyua mabega yake kama mtu anayejikunyata kwa baridi kali, huku akibinua mdomo wake kuonyesha jambo la ajabu kusikia. Akasema, wewe si binadamu wa kawaida baba. Mungu amekutenga kwa ajili ya kumtangaza duniani kuwa yupo popote walipo maskini na wanyonge. Nimependa sana kwa kweli sifa yako nzuri, afanyaye vyema sharti apongezwe. Mwana SNS. Ghafla pasi na kutegemea, nilishangaa Rachel akinipiga busu zito shavuni. Niliduaa. Kisha akaendelea kusema, usiku umetushinda, tuachane tukalale. Kesho tutaongea mengi zaidi. Rachel hata hakutaka kusikia nitajibu nini, aliniacha pale gizani nimeduwazwa na lile busu lake la moto, akakimbia kuelekea kwao, maana alikwisha fika, tofauti na mimi ambaye nilikuwa na safari ndogo mbele yangu. Siku ya kesho mimi na Rachel itakuwa vipi tutakapokutana tena kazini? Kutokana na shughuli nzito ya leo, je, nitaweza kuamka na kuweza kuelekea katika kazi? Panapo majaliwa, usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mtoto wa Bilionea. Msimuliaji ni mimi Fadhili Kirundwa. Napatikana Instagram kama Fadhili_Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Victor Chumba. Karibu Simulizi za SNS. Asante, uwe na wakati mwema.